Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu katika awamu yetu ya kumalizia nikiwa na waziri wa michezo, masuala ya vijana, Waziri Salim Mvurya hapa studioni ameweza kueleza mengi kuhusiana na maandalizi ya CHAN, maandalizi ambayo anasema kwamba kwa mtazamo wake yamekamilika, na pia vile vile ametupa sehemu ambayo mimi na wewe tuweza kujipatia tiketi ili kushuhudia hizi mechi ambazo zitakuwa zinaanzia tarehe 3 kupitia chan.mookh.com. Unaweza kupata hapo, na kuna watu wengi wanasema washaingia hapo ndani wanaanza kujikatia tiketi. Waziri, tukiwa tunataka kuweza, kabla ni kuruhusu tumalize, timu ambazo tunacheza hapa, naona kwamba kuna Morocco, kuna DRC, kuna Angola. Timu hizi zinatarajiwa kufika lini pengine? Maanake ni muhimu sana ndio tuweze kujua timu hizi zinatarajiwa kufika lini na tumejipanga vipi kama taifa.
Asante sana. Kwanza kama taifa tumejipanga kwa sababu shirika la CAF pamoja na wizara pamoja na FKF na kamati andalizi wamekuwa wakiangalia mahoteli na CAF wameshaidhinisha hoteli 8 hapa Nairobi ambazo wachezaji na ujumbe wao wataishi. Kwa hivyo tayari inajulikana ni wapi wataishi. Na kufikia Jumatano wiki ijayo timu zote zitakuwa zimefika.
Jumatano wiki ijayo.
Na ujumbe wa CAF mwingine tunatarajia kesho. Tayari kuna vifaa ambayo zitatumika za TV za kimataifa, wanahabari wa kimataifa ambazo tayari ziliingia kufikia leo. Nafikiri zitakuwa zimemaliziwa mambo ya clearance. Na kwa hivyo kufikia kesho tunatarajia ujumbe mkubwa wa CAF kuingia nchini, kwa sababu hii pamoja CHAN ambayo tunaandaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Uganda na Kenya, makao makuu ya hili dimba ni hapa Nairobi. Kwa hivyo tumewapatia maofisi. Kwa hivyo wale wajumbe wa tajriba ya juu watakuwa naishi hapa Nairobi na watakuwa nafanya mambo ya hizi nchi tatu kutokea hapa Nairobi. Kwa hivyo kuanzia kesho tutarajia sasa ujumbe wa wakuu kuanza kuingia Kenya.
Naam, bila shaka tutakuwa tunatarajia. Naam, bila shaka nafikiri imewekwa wazi kwamba hapa jijini Nairobi hoteli 8 ndizo ambazo zitakuwa zinatumika kama sehemu ya hizi nchi, wachezaji kuwa watakuwa wanakaa sehemu hizo wakisubiri mechi zao, na kama alivyosema ujumbe kutoka CAF utakuwa unaanza kuingia kuanzia kesho, lakini Jumatano ijayo palipo na majaliwa wake Manani, vilabu vyote vitakuwa, nchi zote zitakuwa zishawasili tayari kwa ufunguzi rasmi wa CHAN, ambao ufunguzi wa tarehe wa kwanza utakuwa unafanyika kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wetu hapa tujitokeze kwa wingi tarehe 3 tutakuwa ndio tunafungua rasmi hapa nchini Kenya dhidi ya DRC Congo, na pia tumepewa heshima ya kipekee ya kuandaa fainali hizi za CHAN. Kwa hiyo ni fursa kuonesha uzalendo kwenda kushabikia ndugu zetu ambao wameteuliwa na mkufunzi Benni McCarthy. Na kuna swala ambalo nitakuuliza ambao kuna mtu ametuma jumbe kuhusiana na wanariadha. Anasema mwambie waziri ana mipango gani kuhakikisha kwamba vipaji vingi vya wanariadha haviishii kubadilisha uraia. Anasema yeye ana wanariadha ambao walibadilisha uraia na wakati huo kwa ni mambo madogo madogo tu na hataki wengi waishie kukimbilia nchi nyinginezo.
Nchi zingine.
Je, unafanyaje kuhakikisha kwamba hili unalifanyia kazi waziri?
Unajua, kwanza wengine walikuwa wanabadilisha uraia, sababu moja ni kwamba wamepata ushindi, lakini
Hakuna kiinua mgongo.
ile kiinua mgongo ni kidogo ama hawatambuliwi. Kwa hivyo ndio maana nilikueleza kwamba kuanzia April tumeangalia hizo ruzuku na tukazibadilisha, na mambo mengine ambayo pia tunaweka kwa sheria, kama yale mambo ya bima ya afya na mambo mengine ya kuchunga maisha yao. Kwa hivyo siku za usoni hatutarajii kwamba watu labda tu wabadilishe kwa kupenda.
Mapenzi yake na lakini kwa sababu ya changamoto katika
Unajua si kwa sababu ya changamoto. Na pia katika miundo msingi ambayo tunaweka, kwa sababu unajua jambo lingine ni mahali kwa kujifunza. Kila kiwanja ambayo tunajenga sasa katika nchi yetu Tunaweka mahali ya wanariadha, tartan track, tutakuwa naweka kila mahali, ndio wanariadha wapatikane kutoka nchi, kutoka mashinani, kila pembe ya nchi.
Kila pembe ya nchi. Naam.
Kwa hivyo hilo ndo tunafanya na tunawasikiza tujue changamoto zingine zaidi. Tunawahusisha saa hii katika ile sheria mpya ambayo tunatengeneza, wapeane maoni. Kwa hivyo ni wakati mzuri sasa wa kushirikiana na kuweza kuungana pamoja kubadilisha sura ya wanariadha Kenya. Lakini niwashukuru sana wanariadha wetu wa sasa na waliokuwa kwa sababu wamepatia heshima nchi yetu, wamekuwa wazalendo na wameendelea kuwa na uzalendo. Wale mmoja mmoja ambao wamebadilisha uraia si wengi, ni wachache, ni asilimia ndogo. Kwa hivyo tukiendelea kutatua zile changamoto, na hakika tutaendelea kuhakikisha kwamba wanazidi kuwa na uzalendo wa nchi yetu.
Uzalendo wa nchi yetu kabisa. Na hoja nyingine ambayo pia wananchi ambao wameweza kuitoa ni kwamba wameona vikao ambavyo ulikuwa unavifanya, lakini wengi hawajafikiwa na vile vikao. Wamekuwa wakitembea eneo moja, umeanza kutembea nchi nzima. Wanataka kuweza kujua, je, utaratibu wao kufikiwa ni upi na vikao vile, picha yake pana kabisa.
Picha yake pana ni kwamba unajua, tungependa sana sana vijana waweze kufikiwa mashinani, kwa sababu unajua mahitaji ya vijana saa zingine sio sawa. Kwa hivyo ndio maana tukaandaa vikao vya kutembea nchi kule magharibi, mkoa wa magharibi, mkoa wa mashariki, ili kuzungumza na vijana, kuwaunganisha na fursa, kuwaeleza fursa zipo kwa serikali katika muundo tulikuwa tunaita Wazo. So huo muundo wa kuwahusisha vijana utaendelea, na pia tunataka kuanzisha muundo mwingine tunaita kikao, ambao pia ni kama wazungu wanasema summit ya vijana, lakini mashinani. Na mwezi wa Agosti tutakuwa kuanzia tarehe 6 tuna wiki ya vijana ambayo ni ya kimataifa, tutayazindua kule Kilifi, na kilele yake tarehe 12 tutakuwa Kakamega. Lakini wiki nzima kutakuwa na shughuli za vijana katika nchi yetu kwa hamasa tofauti tofauti na kwa miradi tofauti tofauti ambayo pia itazinduliwa katika hiyo wiki. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya shughuli ambazo tutaendelea nazo ili kuwapa vijana hamasa. Lakini unajua katika vijana pia kuna wale ambao wako katika sekta ya uchumi bunifu. Uchumi bunifu katika nchi yetu ni sekta mpya ambayo hapo awali haijatambuliwa kisheria. Kwa hivyo unapata kwamba wale ambao wako katika sekta hii ya uchumi bunifu wengine wanafanya vizuri, lakini wengine wana changamoto. Kwa mfano wengine ni waimbaji, wengine ni waigizaji, hawajapata yani fursa ya kuweza kupata hela vile wanavyostahili.
Ni kweli.
Na mimi nataka kuwapongeza sana nyinyi hapa Citizen kwa sababu mmepatia nafasi na fursa kwa wale ambao wako kwa sekta hii ya uchumi bunifu kuweza kuwa na vipindi fulani ambavyo pia baada ya Citizen Nipashe Wakenya huwa wanavifurahia.
Naam. Naam.
Lakini upande wa sheria haujakuwa na sheria ya uchumi bunifu. Kwa hivyo hivi sasa tuko katika zoezi ya kufanya sheria, ndio sheria iweze kuzungumzia mapato, ndio sheria iweze kuzungumzia ulinzi wa ubunifu wao, ndio sheria iweze kuwaongoza pia vile ambao wanaweza kushirikiana na wawekezaji katika sekta hiyo. Mwezi wa 6 tulikuwa na mkutano mkubwa wa kimataifa, tukaalika wale wako katika sekta ya uchumi bunifu kutoka Amerika, kwa sababu pia tuna nia ya kuanzisha uwekezaji rasmi wa mambo hayo ya uchumi bunifu. Kwa hivyo hii nayo ni sehemu ambayo tutaweza kuiendeleza na itakuwa na fursa nyingi.
Ambayo ina fursa nyingi ikifanyiwa kazi. Naam.
Tutaita wadau.
Naam.
Ukipata mwaliko pia siku hiyo uhudhurie, ili tuchangie maoni ya vile tunaweza
Nitafika.
Kubuni, ni ukweli creative economy ni muhimu sana, sekta muhimu.
kuendeleza hii sekta ya uchumi bunifu ya.
Ni kuangalia tu baadhi ya changamoto, wapi tunaweza kurahisisha masuala ya leseni na nini ili wananchi waweze kupata nafasi yao. Kuweza kumalizia, wachezaji wananiambia wale ambao wako kambini, nasema mwambie waziri tumesikia, je, anatuambia nini tukifanya vizuri? Hawa wachezaji wananiambia unawaambia yani wakifika finali unawaambiaje?
Kwanza mimi nataka kusema hivi, tulikutana na wachezaji tukiwa na rais katika kikao cha faragha.
Naam.
Unaona? Sasa hicho kikao kilikuwa cha faragha.
Utaki kuweka hadharani.
Tukakubaliana mambo yetu. Na tulikubaliana kwamba sisi tunatarajia kikombe.
Naam.
Na nawashukuru kwa sababu nimewafuatilia na nimeona wametia bidii kwa mazoezi, kwa mafunzo yao na yale mambo najua Waswahili wananisikiza.
Naam.
Yale ambayo tulikubaliana sisi tutatimiza.
Sema kitu.
Na niliwaambia tutatangaza mengine. Kwa hiyo tutakuwa na kikao na wao tena ili sasa niwaulize bado msimamo ni ule ama imebadilika.
Naam.
Lakini kuanzia kwa wizara na rais mwenyewe tulikubaliana na wachezaji.
Naam. Na ipo motisha nzuri tu.
Serikali itafanya liwezekanalo sasa kuhakikisha mafunzo yao yako sawa na welfare iko sawa, na wakati wa ushindi tukasema kwamba pia hapo tutahakikisha yale mambo tumekubaliana tutayafanya.
Naam.
So mimi nitaenda tu jioni moja niongee nao ni just to kuhakikisha bado msimamo ni ule ule ama kuna mabadiliko, kwa sababu sisi tuko tayari.
Naam. Ama umebadilika. Semi kitu.
Tuko tayari kabisa. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, ni wakati mzuri niwaulize kwa unyenyekevu, tujitokeze kwa wingi, tuunge mkono timu yetu ya Harambee Stars.
Naam.
Na Harambee Stars ni timu yetu, ni timu ya Kenya, na ni jambo la uzalendo.
Naam.
Tujitokeze kwa wingi, tuweke amani, tupendane. Hii timu yetu haina kabila, haina jimbo, haina siasa, ni timu ya Kenya.
Naam. Semi kitu. Na kule kwetu nyumbani tunasema kwamba kilio mtu unaanza mwenyewe ndio mtu kando alie. Kwa hiyo wewe usipoishabikia jirani aweze kuishabikia. Ukiishabikia unaweza kumshawishi jirani pia akaishabikia. Waziri wa michezo Salim Mvurya ameweza kutueleza mengi kuhusiana na hali ambapo maandalizi ya CHAN ilikuwepo. Amezungumza kuhusu masuala ya michezo kwa ujumla na pia vile vile mipango yake ya baadaye kuhusiana na soka la wanawake, ufadhili katika klabu, masuala ya uchumi bunifu, kupenda creative economy na pia fursa kwa vijana ambazo ana mipango kuhakikisha kwamba kutakuwa na mabadiliko. Kutoka kwangu ni kushukuru waziri, asante sana kufika studioni. Tutakuwepo katika safari ya kushabikia Harambee Stars ili kuhakikisha kwamba wale vijana wanacheza wakijua kweli wanawakilisha taifa lao, taifa la wazalendo.